Mambo yanaje? Umeanza muda mrefu sana lakini.
Mimi sitaki maneno.
Sema dada, yule dada
Paulina na tekniki zake.
Waiangushe hiyo.
Hii ni Ayo TV na tumefika hapa Mission, ni eneo maarufu sana, na hili ni moja kati ya jengo ambalo linavunjwa hapa, ni maarufu kama jengo la Madaraka. Watu wanaendelea kuvunja na bado tunaendelea kuhakikisha kwamba tunatafuta wahusika at least wajaribu kuizungumzia hili tukio, lakini kwa sababu hili jengo linaonekana lilikuwa barabarani sana, huenda labda ndio ni sababu ya kuvunjwa, lakini hayo yote tutayajua endapo tutapata wamiliki wa jengo hili ama mamlaka hasa ambazo zitazungumzia. Lakini tu kwa taarifa ni kwamba bado tunaendelea kuwatafuta wahusika na kama watapatikana basi watalitolea ufafanuzi zaidi. Yes. Naam.
Mimi naitwa Juliet au Mama Sara.
Yule mama. Ni nani kwenye hili jengo? Nani?
Mimi nilikuwa mmiliki wa JJ Pub kutoka kwa Madaraka, jengo linalofuata.
Okay. Aha. Sawa, hivi taarifa za ubomozi wa ile jengo vipi zikoje kwako?
Sisi kuhusu kuvunja, tulikuja siku moja tu tukakuta wamechora X. Tukatoka kama wapangaji, sisi tumepangishwa na CCM. Tulivyoenda wakasema CCM hawana taarifa yoyote, wakipata taarifa watatuandikia barua. Lakini hawajatuandikia barua yoyote mpaka leo tumeona TANESCO wamekuja kutoa umeme.
Kwa una maana kwamba mpaka leo asubuhi mlikuwa na vifaa vyenu ndani hapa?
Mpaka dakika hii, yani mpaka wanakuja kubomoa vitu vyetu vimo ndani. Wamekuja TANESCO wakaja kutuambia kwamba wanatoa mita yao, taratibu zingine zitafuata. Nikawa nimepiga simu ofisi ya katibu wa mkoa, nikawa nimempigia sekretari wake, nikamuuliza kama naweza nikaonana na katibu wa mkoa, akaniambia katibu wa mkoa na watu wengi, niende saa 10. Basi wamemaliza TANESCO kung'oa umeme wao kama nusu saa, tukaona Field Force wamefika. Field Force baada ya kufika, akawa ameshuka baba mmoja kwenye hiyo gari inayobomoa hiyo, akaja kutuambia anatupa dakika 10 tuwe tumeshatoa kila kitu wanabomoa. Basi ndo nikawa nimewaomba kwamba mbona vitu sisi hatujapewa taarifa yoyote, basi tunaomba mtupe hata nusu saa. Basi ndo akawa ametupa robo saa, ndo tukaanza kuokoa vitu, tumeokoa baadhi, baadhi vimefiamo.
Okay, lakini notes yenyewe kama wapangaji mlikuwa nayo pia?
Hatujapewa notice yoyote wala kiongozi yoyote wa CCM aliyekuja kutuambia swala lolote la kwamba panabomolewa, hakuna.
Okay. Okay. Na shughuli imeanza muda gani, tangu muda gani?
Sasa hivi toka wasema waweke X ni kama miezi 3.
Okay.
Kwa hiyo tulivyofuatilia wakasema CCM hawawezi kuja kubomoa kama hawajatupa ripoti. Kwa hiyo wakishatupa ripoti tutawaandikia barua kuwapa notice. Kwa hiyo tumekaa tukiwa tunasubiri barua, lakini hakuna barua yoyote tuliopewa mpaka tumekuja kuona TANESCO wanavunja.
Sawa.
Wamekuja kung'oa mita yao.
Pole sana. Basi sawa.
Taarifa zijulikani, isipokuwa iliyojulikana ni kwamba baada ya kutaka barabara wakasema tunabomolewa, na kweli wakalikubali hilo na wakaja kuthaminisha. Walituma watu kuja kuthaminisha, walituma watu kuthaminisha, wakawaambia baada ya kuthaminisha tutawaambia malipo tutakayo, tutawajulisha na tutawapa notice. Ndio kitu walichokuwa wanakisubiri. Hata mama mwenye nyumba amesafiri kwenda Arusha kumuuguza baba yake, anajua anachosubiri ni notice. Lakini kilichojitokeza ni leo saa 6 wanakuja watu wa TANESCO kukata umeme. Wanauliza eti tumeambiwa tunakata umeme leo jengo linabomolewa. Ikabidi nimpigie simu mama mwenye nyumba, nikamwambia una taarifa ya sababu mimi nimeambiwa wanakuja kubomoa, lakini sasa mbona hatuna notice? Nikamwambia lakini wameshakuja na nani la kubomoa limeshakuja. Nikamwambia uko wapi? Alikuwa anatoka leo ndio anatoka Arusha anakuja Nzega, kuna harusi alikuwa anakuja Nzega. Anasema niko Singida sasa hivi. Nikamwambia ndio hivyo. Sasa sema sasa sina jinsi nifanyeje? Kwa sababu alikuwa anasubiri notice tu. Ubomoaji huwa wanaukubali na walishakubali, na walipokuja kuthaminisha walishakubali. Sio kusema wana tatizo, kinachomata ni kwamba nafikiri ni mawasiliano tu. Mawasiliano tu. Wao wangewaambia tunakubomoa, kwa sababu wangewaambia labda kesho kesho kutwa tunakuja kubomoa, si wangetoa vitu vyao tu. Ndio kitu kinachogomba, mawasiliano tu.